Luis Miquissone, shukrani juu ya asante. Soka lina ladha mbili tamu ambazo kila ukilitazama unatamani kuziona tena. Ladha ya kwanza ni matokeo ya ushindi, huku ladha ya pili ni soka la kuvutia. Ni mara chache sana kuziona ladha hizi mbili kwa wakati mmoja. Matokeo ya ushindi bila soka la kuvutia ni sawa na kuyachosha macho tu. Lakini soka la kuvutia bila matokeo ya ushindi, soka linakosa maana yake halisi. Miguu ya Luis Miquissone pale Msimbazi walau inatupa ladha hizi mbili kwa wakati mmoja. Unyumbulifu wake katika kuchezea mpira, huku akili yake katika kuipeleka timu mbele kwenda kufunga, inatufanya kuziona ladha hizi mbili kwa wakati mmoja. Ndani ya dimba la uwanja wa Taifa, Luis Miquissone anaifanya kazi yake kwa namna tofauti sana, ambayo unahitaji umakini mkubwa kuyatazama haya mambo mawili ambayo yanafanyika kwa wakati mmoja. Juu ya mstari wa katikati ya uwanja ni msanifu mzuri kweli kweli katika kuchezea mpira, ana dribble za kuipandisha timu zilizo na sanaa kubwa ndani yake. Sanaa hii ni ile ya kuwafanya viungo wa timu pinzani kumfikiria yeye kwanza wakati wa kukaba, badala ya nafasi wanazotakiwa kukaa wakati wa ukabaji, hali inayowafanya kutengeneza kosa kubwa sana la kimpira. Mpira ni mchezo wa kutumia nafasi na kutengeneza nafasi. Miquissone kwa kuwafanya viungo kurundikana kwake kuna wafanya viungo wengine wa Simba kuwa huru katika kuzitumia nafasi kama kina Clatous Chota Chama. Hiyo ni ladha ya soka tamu yenye malengo ya kutafuta matokeo ya ushindi. Nje kidogo ya boksi la timu ya upinzani, anageuka kuwa ni mwanasayansi anayetumia mpira kukamilisha majaribio yake ya kisayansi. Anatambua goli liko wapi na nani ana nafasi ya kuliona goli. Mwisho anatoa pasi ya goli kupitia pasi zake za mwisho, namna anavyozipiga. Wapi zinakwenda, zinakuonyesha malengo ya ushindi yaliyobeba dhana ya soka la kuvutia. Hapigi pasi ili mradi tu, anapiga pasi tamu inayomfikia mlengwa. Soka la kuvutia ukijumlisha na akili ya kutafuta matokeo ya ushindi ni sawa na shukrani juu ya asante. Maana mara nyingi matukio haya hayatokei kwa wakati mmoja. Luis Miquissone ndani ya ligi yetu ameonyesha inawezekana. Makala haya yameandaliwa na Meshack Melele na kusimuliwa kwako nami Yahya Said. Hii ni UoI TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kushare na kucomment kwenye YouTube channel yetu UoI TV. Tulonge kidigitali.